Samatta alishawahi kutamani kustaafu timu ya taifa, lakini viongozi wakamsisitiza abaki.
Naam.
Na leo hii au jana kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika wazi kwamba anaondoka au anatundika daruga kuitumikia national team. Kumbe Samatta adhma yake ya kuiacha national team ilikuwa ni muda sasa. Ni nini ambacho labda unahisi kimemfanya Samatta awe na adhma hiyo kwa muda mrefu, lakini jana asema okay, safari inatosha, sihitaji ushawishi wa mtu yoyote?
No, kwanza Samatta yeye mwenyewe kama yeye mwenyewe nadhani unajua kuna umri ukifika,
Ndio.
wachezaji wengi wanaamua kufocus zaidi kwenye upande wa klabu yake na sio timu ya taifa for obvious reasons hizo huwa zinajulikana na imezoeleka hivyo kwenye football. Kwa hiyo kwake nadhani alifika huo umri maybe miaka 3 ama 4 iliyopita. Lakini sasa unajua kwa bahati mbaya sana kwenye nchi yetu na mchezo wa mpira wa miguu hatuna wachezaji wengi wa level ya Samatta. Wachezaji wa level ya Samatta kwa maana sio level tu ya kipaji bali mchezaji ambaye ameachieve hiyo status, ana hicho kipaji, ana hiyo discipline, na ukiangalia hakuna mtu mwingine ambaye anamkaribia in comparison. Kwa hiyo nadhani kwake yeye mwenyewe hata kwa kuangalia some of his peers, baadhi ya wachezaji wale ambao amekuwa anacheza nao katika ukanda wetu huu wa Afrika Mashariki, ukiangalia Victor Wanyama, even though ametundika daruga mwaka huu, lakini effectively Victor Wanyama was no longer a national team player 4 or 5 years back. Mwangalie Dennis Onyango. Dennis Onyango amerudi kwenye hii AFCON lakini 4 years back wa Uganda.
Kipa timu ya taifa ya Uganda.
Kwa hiyo sababu kubwa nadhani ni hiyo kwamba umri ulishafika. Lakini unajua wakati mwingine pia sisi mashabiki wa Tanzania huwa tuna maneno ambayo yanaweza yakamvunja moyo mchezaji wa level ya Samatta. Samatta ameachieve level ambayo nadhani he should be immune from criticism. Yani hapaswi kuwa criticized the same way unavyoweza kumcriticize kijana wa miaka 25 au 23. Hii ni kwa sababu tunapaswa kuelewa career yake iko kwenye wakati gani. Yani kwa hiyo muda kama huo mchezaji anapaswa kutazamwa with sympathy kuliko kumtazama kwa kile kwamba bwana wewe bado kuna kitu tunakudai. Kuna wachezaji kwa mfano mtu kama Lionel Messi, Cristiano Ronaldo, even Neymar, this version of Neymar, wamekuja kwenye timu zao kwa sababu wao ni wachezaji yes, lakini hawapaswi kudaiwa vitu vingi the same way unavyoweza kuwadai wachezaji ambao wako kwenye prime yao, kwa sababu ya kwanza kabisa ni umri. Mchezaji akifika umri wa miaka zaidi ya 35, kwa mchezo wote ule anaoshiriki, iwe ni masumbwi, iwe ni basketball kama unavyomuona mtu kama LeBron James, iwe ni labda golf, ndo tumezoea kwamba ni mchezo ambao utaona mtu babu wa miaka 65 afu ndo yuko kwenye prime pale.
Kina Tiger Woods.
Tiger Woods ana miaka 50 na lakini sasa with football nishati unayoitumia kama mchezaji, kuna umri ukifika unahitaji kuminimize vitu vingi, kuminimize zile air miles ambazo unasafiri, kwa sababu with international football utasafiri sana. Kwenye michuano kwa mfano kama AFCON, utoke Ufaransa uende sijui kwenye kambi Egypt, uende Morocco. Hivi vyote ni vitu ambavyo vina mkusanyiko wa injuries ndani yake, inaathiri fitness yako, inaathiri muda ambao pia unaweza kuspend na familia yako. Sababu nyingine ni familia. When you are an athlete, maana yake ni kwamba unaspend muda mwingi sana mbali na familia yako, kuanzia wakati ukiwa na umri mdogo, sawa, kusafiri huku na huku, kukaa kambini and what not. Sasa there's a time inafika kwa muda wako uliobaki ukiwa bado una nguvu za kukimbizana na watoto nyumbani, kukaa na kuenjoy, you feel kwamba kama unaweza kupunguza yale yote ambayo unaweza kuyapunguza, you opt for that. Kwa hiyo nadhani muda umefika sahihi, na even though hatuna mbadala wa moja kwa moja in terms of comparison, lakini nadhani tuko kwenye position ambayo tunaweza kumshukuru kwa yale yote ambayo ameifanyia, kwa sababu anabaki kama historically mchezaji ambaye ameachieve vitu ambavyo havijawahi kuwa achieved. Of course wapo wachezaji ambao wamepita kwenye mpira wa Tanzania miaka hiyo, ambao wamewahi kufanya vitu. Kwa mfano mtu kama Sunday Manara, nadhani Kasim Manara kufunga goli kwenye uwanja wa Santiago Bernabeu kwenye mechi ya European Cup akiwa na Heracles. Of course hiyo ni achievement ambayo ukimwambia kijana aliyezaliwa mwaka 2005 hawezi kuielewa kwa sababu pengine ni kitu ambacho
Hata mwingine ambaye unakuta amezaliwa chini ya hapo pia vile vile.
exactly ni kitu ambacho kimejificha, taarifa zake haziko waziwazi, lakini Samatta ndio mtu ambaye ameachieve vitu vingi consistently ambavyo tunaviona.
Okay.
Sawa, amecheza Premier League, amecheza UEFA Champions League, amebeba tuzo ya Afrika. Unajua kuna vitu ukiwa ni mwanamichezo kutoka Tanzania ni vigumu mno kuachieve. Kwa hiyo mtu akikaribia hata kuviachieve ni kitu kikubwa sana ambacho kinaweza kuwa rewarded hata labda na kujengewa sanamu. Kwa hiyo vitu ambavyo Mbwana Samatta ameachieve, kwa mfano hapa barani Afrika tu,
Okay.
Naam.
kuwa top scorer wa CAF Champions League, kuvaa medali ya CAF Champions League, medali ya CAF Confederations Cup, muda mrefu ambao amecheza international football, kwa sababu hapo kwa mfano mtu kama Musa Hassan Mgosi amecheza Kongo, lakini ni barely msimu mmoja na nusu. Samatta was there for 5 seasons. Ukienda Europe, angalia vijana wetu kama kina Morris, wanakwenda na kurudi. Samatta toka amefika kule hajawahi kugeuka nyuma mpaka leo at his grand old age bado anacheza kwenye mojawapo ya ligi tano bora Ulaya. Hivi ni vitu ambavyo kwa mtu ambaye anaelewa nature ya mchezo wa mpira wa miguu kimataifa, kwa Mtanzania vinaweza visirudiwe tena hivi karibuni.
Sure.
Itachukua muda mrefu sana kumuona Mtanzania anafunga goli kwenye Champions League Anfield. Itachukua muda mrefu kumuona kijana wa Kitanzania anavaa medali ya ubingwa wa ligi kama ambavyo Mbwana Samatta amevaa medali ya ubingwa wa ligi iliyoko kwenye top 10 leagues za Europe kama alivyofanya na Genk.
Funga bao kwenye Carabao.
Kwa hiyo comfortably Mbwana Samatta is the greatest player of all time ambaye amewahi kutokea Tanzania, na nadhani itakuwa hivyo kwa muda mrefu sana. Yaani mpaka tunajadili mtu mwingine kwamba naye anaingia kwenye Hall of Fame ya mpira wetu na kukaa pembeni ya Mbwana Samatta, utapita muda mrefu sana. Kwa hiyo personally mimi namshukuru na nampongeza kwa uamuzi huo, na anabaki kuwa kama mentor, the real mentor wa vijana wote ambao wana aspire kufika mbali kwenye football.
Kamanda, mimi naungana na wewe kwenye kuwa the greatest player of all time kutoka Tanzania, kuwahi kupita nchini Tanzania na ni Mtanzania. Lakini Kavyo Nasir, tukipima career ya national team ambayo ndo Samatta amesema inatosha, mimi niendelee tu na club level, atakuja kustaafu kwa baadaye. Unamweka kwenye level gani kwenye national team level? Kwa maana kwamba timu ya taifa tu ametoa kwa asilimia ngapi kile alichonacho Samatta? Ukiwa honest.
Okay, mimi nitakuwa honest na nadhani ametoa vyote. Yeah, mimi binafsi sitompunja hata kimoja. Nadhani ametoa 100%. Kamanda atanikumbusha 2021, 2011 mwezi wa tatu, nadhani kwenye tarehe 26 mpaka 29, game ya kwanza ya Samatta, anafunga bao akiwa na timu ya taifa kwenye mechi ya kufuzu AFCON dhidi ya Central Africa. Central itangulia, alikuwa ni Shabanditi, akachomoa, anasema ndio, Shabanditi akachomoa, then Samatta akaja akafunga bao la ushindi.
Tupeleka nyuma kaka. Umetupeleka nyuma sana kwa kumbukumbu hapa.
Safari inaanza hapo, legendary career. Miaka 10 kama nahodha timu ya taifa. Unaangalia pale kuna ile miaka yake 5 ya mwanzo, namna jinsi alivyoweza kuwa roho ya timu ya taifa ya Tanzania kama kijana mdogo. Kumbuka hapo huo mwaka nilokutajia na umri wa miaka 18. Hey, taifa linamwangalia, tunasema kwamba taifa lote amelibeba mabegani. Iwapo Samatta akiwa kiwanjani, tayari taifa lina matumaini, either tunaweza tukapata ushindi ama tunaweza tukatoa suluhu. Miaka 5 baadaye mbele anakuwa nahodha wa timu ya taifa. Tunazungumza ni miaka 10 sasa. Ukiangalia mafanikio yake, hasa kuna zile mechi muhimu, tunaenda AFCON baada ya miaka 39, mechi dhidi ya Uganda 2019, anafunga bao la tatu, mechi ambayo iko ni lazima sisi tuende AFCON, akaweza kufanya hivyo. Tunarudi miaka ya nyuma, kuna mechi dhidi ya Algeria, mechi ambayo tuliongoza, kuna mechi ambayo kulikuwa na performance nzuri kabisa, lakini hatukuweza kushinda, akaweza kutoa sare, tukaweza kutoa sare ya 2-2. Tunakuja kwenye AFCON zote ambazo yeye amecheza, nadhani ni almost AFCON 3. Na kuna AFCONs ambazo ameperform, mimi naweza nikasema AFCON 2019, what a performance, hasa kwenye mechi dhidi ya Kenya, ingawa tulipoteza.
Kwa top.
Kwa hiyo ukiangalia career yake ameweka ile benchmark kwenye timu ya taifa. Kwa kijana yoyote ambaye anavaa jezi ya timu ya taifa hasa kwenye nafasi ya ushambuliaji, unafahamu kabisa kuna viatu vya kuvaa, kuna viatu ambavyo ni vizito, tukitoa tu club level, lakini ndani ya timu ya taifa mabao 22, ni vipi na mimi naweza nikacement career yangu? Miaka ya nyuma inawezekana mechi zilikuwa sio nyingi za timu ya taifa, lakini sasa hivi mechi zimekuwa nyingi, vijana wanapata nafasi. Kwa Samatta, ni kwa namna gani pia unaweza ukaangalia ameibeba ile nembo ya Tanzania hasa kwenye mataifa ya nje. Unapoizungumzia Tanzania unamzungumzia Samatta. Mchezaji yoyote ambaye anatoka sasa hivi kutoka soka la Tanzania kwenda nje, wakianza kufanya ile vetting, ni mchezaji gani ambaye tunasema kwamba ni mzuri ambaye amewahi kuvaa jezi ya timu ya taifa Tanzania, obviously itakuwa ni Mbwana Samatta. Kwa hiyo Samatta kama Jeff alivyosema, legendary career, greatest of all time. Kuna debates ambazo zipo, watu wanaweza kawa wanamfananisha kwamba inapokuja kwenye swala la timu ya taifa, inawezekana Msuva, hizo debates zipo, Msuva amekuwa anajitoa sana kuliko Mbwana Samatta.
Zipo.
Nadhani nikopo ni criticism, tunasema kwamba criticism ambazo sio sahihi, kwa sababu kuwa consistent kutoka 2011 2010 mpaka unakuja kutundika daruga, unacheza kila game, either ukiwa on form, out of form, maeneo mengi ya kiwanja umekuwa unacheza. Nadhani haikuwa sahihi kwake. Hata Msuva mwenyewe imekuwa ni jambo zuri, amekuwa anawakumbusha Watanzania kwamba tunapozungumzia soka la Tanzania lazima benchmark iwepo Mbwana Samatta. Na yeye mwenyewe alikuja hapa wiki mbili zilizopita, ilikuwa kwenye kipindi cha jirani, aliulizwa role model wake, alisema ni Mbwana Samatta. Kwa nini? Tukimtoa Samatta nadhani Msuva ndo anafuata. Kwa kijana yoyote ambaye una aspire kucheza kwenye, tunasema kwenye top level ya soka ukiwa umevaa jezi ya Tanzania, unapomsikia mtu ambaye anakuwa regarded kama kuna ile top 5 ama top 3 anamtaja Mbwana Samatta, unaweza ukaelewa. Kwa mimi binafsi naamini kabisa, yani naamini career yake alitoa 100% na ilikuwa wakati sahihi kwake kustaafu. Kuna kitu kimoja ambacho watu wanapaswa kufahamu. Career ya mchezaji wa miaka 33, na yeye mwenyewe akitazama, Jeff alizungumzia vizuri watu ambao ukanda wa Afrika Mashariki wanyama, amemzungumzia Dennis Onyango, lakini rudi kaangalia wale wachezaji ambao alicheza nao TP Mazembe, sidhani kuna hata mmoja kama anacheza mpaka sasa.
Dennis Onyango.
Hakuna ambaye anacheza.
Very true.
Kwa hiyo ile discipline ya kuweza kuwa nayo kutoka,
Kuna wengine washaingia kwenye ukocha kabisa.
yes, wameingia kwenye uko.
Mtu kama Robert Kidiaba nadhani ni kocha wa magolikipa na amekuwa technical director.
Naam.
Kuna Pamphile Mihayo amekuwa kocha wa TP Mazembe pale, amekwenda kuwa assistant national team pia.
Mazembe. Kwa ukiona hao watu na wengine wamejaribu mpaka siasa kama sikosei, yule kipa Kidiaba.
Kidiaba pia
Yes, wamejaribu.
Yeah.
amekuwa senator nadhani.
Yes, senator. Kwa hiyo unaweza ukaona ile career yake sasa hivi miaka 33, discipline aliyokuwa nayo. Sasa hivi nadhani kuna vitu ambavyo anaviangalia. Nadhani ana agency ya soka.
Yeah.
Hicho ni kitu ambacho yuko nacho. Kuna vitu ambavyo anaangalia, anajiandaa na maisha baada ya soka. Ingawa mimi na believe bado ana miaka 7 mingine ya soka.
Kweli?
Yeah. Kwa 33.
Yeah, it's possible. Kwa sababu kwa mfano inategemea tu anacheza wapi.
Yeah, it's possible. Yeah.
Inawezekana kuna muda labda window ya Europe ikajifunga for obvious reasons, lakini bado Asia kuko.
Yeah.
Lakini even if Asia useme kwamba ushindani huko umeongezeka, manake kuna levels tofauti. Kuna Qatar, kuna Saudia Division 1, Division 2, kuna Kuwait, kuna UAE,
Kuna pesa zinazagazagaa huko.
kuna Bahrain.
Sana.
Kote huko kuna ligi ambazo zinahitaji mtu wa level ya Samatta.
Bahrain, yeah. Watu kama Samatta.
Kwa mfano kuna
Lakini miaka 7 kamanda, mbona ni mingi sana?
yeah, twende taratibu. Ukiondoka kwenye hiyo level ya Asia, kuna Afrika pia.
North.
North Africa, South Africa. Mimi naamini kama hivi anavyosema Cavion, Samatta kwa hata achoke vipi, ligi ya South Africa anatwanga vizuri kabisa, na mwisho wa msimu yani magoli 10, 12 anakupa. Na hiyo tumezungumzia ligi ya South Africa.
South Africa.
Ligi ya Tanzania anaweza kuja kucheza hapa. Hivi Samatta hata akifikisha miaka 35 aje hapa Tanzania, kuna mshambuliaji gani mzawa ambaye atakuwa anacheza kwenye ligi yetu ambaye anaweza akawa naye level sawa Ya ubora. Kwa hiyo kama akiamua kucheza, unajua ni issue ya yeye mwenyewe kuamua. Unakumbuka kuna wakati fulani Iniesta alicheza sana Japan kule, mpaka kuna muda watu wakawa wanauliza, bwana huyu Iniesta ana madeni nini, mbona
Vissel Kobe hiyo.
angepumzika tu, wenzie washapumzika.
Umeutoka.
Lakini kuna watu, unajua haya mambo ya kustaafu. Mimi nimesoma kitabu cha Sir Alex Ferguson, anazungumzia story ya baba yake. Of course ni different scenarios, lakini inakuonyesha jinsi ambavyo mtu akistaafu wakati mwingine nini kinatokea. Anakwambia baba yake amefanya kazi kwenye kiwanda cha kufua chuma kwa miaka zaidi ya 50. Hakuwahi kuumwa hata kichwa. Siku aliyotangaza kwamba bwana aliamua kwamba sasa mimi na retire, the following week akagundulika kwamba ana saratani.
Wow.
Umeelewa?
Do.
Ule muda ambao na hiyo unagundua kwa sababu ya ule muda wa kukaa na huna issue ya kufanya. Kwa hiyo kwa some of these players sio issue ya hela, sio issue ya kukosa muda wa kufanya, ni kwamba sasa nitafanya nini kingine? Kwa sababu toka nina miaka labda 14, 15 nimekuwa nacheza mpira actively. Sawa. Kwa hiyo umefika muda ambao I have all the money, I have all the fame, I have all the influence, lakini sasa okay, hata kama nina agency, unajua agency ni tofauti na kuwa mchezaji kwamba unaamka asubuhi, unakwenda mazoezini, una program ya kwenda gym, una miss banter ile ya dressing room na wachezaji wenzio.
Yeah.
Kwa hiyo sometimes mchezaji unayemuona amerefusha sana career yake, kitu kikubwa ambacho anakuwa anakiavoid ni hicho kwamba atakuwa na maisha ya upweke sana baada ya kuondoka kwenye soka, hata kama umekusanya fedha kiasi gani. Mfano mwingine, nadhani Rich unamjua Gilbert Arenas, mchezaji wa zamani wa NBA yule, Washington Wizards, na hivi karibuni amekuwa na moja kati ya podcast maarufu sana, Gil's Arena.
Yeah. Washington Wizards. Inaitwa Gills Arena, yeah.
Yule jamaa anaeleza kwamba siku ya kwanza baada ya kustaafu alipata wakati mgumu sana. Of course ana hela zipo, ukiangalia kwenye akaunti zinasoma, familia ipo, lakini kuna vitu unavimiss, yani unausikia kabisa mwili wako, yani mwili wako kuna kitu fulani umekizoea, umezoea ile haso kwamba utaamka saa 11 utakwenda gym na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna muda yeye akawa anaua muda wa kuendesha gari lake sehemu ambazo hata hazijui, yani anawasha gari anaenda sehemu mbali kweli kweli kuua muda ule, kwa sababu hana kitu kingine cha kufanya, mpaka alipokuja kuanzisha podcast hii ambayo inampa ile ratiba kwamba ataamka asubuhi atakwenda kuzungumza production na watu. Kwa hiyo ile inamkeep busy. Kwa hiyo sometimes kwa wachezaji hata sio hela, ni kwamba bwana, mimi nimekuwa mchezaji maisha yangu yote, nitafanya nini kingine? Na unakuta huyo mchezaji labda hana passion ya kuingia kwenye coaching na vitu kama hivyo. So kama hivi ukizingatia kwa hivi unaweza ukaelewa kwa nini Calvin anakuambia kwamba ana miaka mingine kati ya 5 au 7 ya kuendelea kucheza.
Na asante sana kamanda kwa maelezo mazuri, pamoja na Kavyo Nasri. George Magunga pia utapata fursa ya kueleza kwa kina zaidi, lakini kwenye laini hapa tunaungana na kocha Juma Mwambusi, mdau wa soka huyu, atueleze maamuzi haya Mbwana Samatta. Naam, kocha Juma Mwambusi na mkabidhi Rich Kiza uweze kuzungumza naye kwa uzuri zaidi. Rich, karibu.
Asante. Mwalimu, karibu sana kwenye Crown Sports ya Crown FM.
Nashukuru. Habari ya studio.
Habari ya studio ni salama kabisa, na jana Mbwana Ali Samatta ametangaza rasmi kutundika njumu kuitumikia timu ya taifa ya Tanzania. Wewe kama mwalimu ambaye umeshapata nafasi pia kufundisha national team ya Tanzania, unamzungumziaje Mbwana Samatta na kutakuwa kuna pengo la kiasi gani baada ya kuondoka kwake?
Mimi ninachosema ni kwamba ni captain wa timu ya taifa na ameongoza muda mrefu timu na ana experience ya kutosha, ana exposure kwamba amecheza nje ya mipaka ya Tanzania ambapo amekutana na dunia ya wachezaji tofauti, walimu tofauti na vile vile wachezaji tofauti ambao amekutana nao. Ile ilikuwa ndio kitu kikubwa sana kuja kuileta kwenye timu yetu ya taifa, kama alikuwa kiongozi na nahodha wa timu yetu ya taifa. Kuondoka kwake ni maamuzi ya mchezaji. Kuna wakati akifika anaona mimi siwezi kutumika tena katika timu, niwaachie labda vijana wanakuja, au ni concentrate sana. Unajua anacheza professional, anataka nguvu alizonazo basi aziweke kwenye timu ambayo anacheza ile ya kwake, kuliko kuzuia nafasi ambayo anajua pengine Watanzania wengi wapo wanaweza kujitokeza wakapata nafasi kwa niaba yake yeye. Kwa hiyo ni hicho kitu kikubwa ambacho maamuzi ya mtu yanakuwa ya mtu, lakini kwa tuseme upande wa athari itakayotokea Ni kwamba vile tu kwamba ni kiongozi na bado alikuwa anahitajika nadhani katika ushauri na kuweza kuwaweka vijana katika njia nzuri ya kucheza katika mpira. Unaweza kukuta mechi ni ngumu, lakini kwa sababu ya mazoea na experience aliyokuwa nayo akawaambia tutulie, tufanye hivi. Ingawa ni muda mrefu alikuwa na saa nyingine anaweza akaja akaondoka. Wanasema alikuwa anacheza timu huko vizuri, lakini akifika timu ya national team hataki kuonesha sana kile ambacho walitegemea Watanzania anakipata, lakini bado Watanzania wengi walikuwa na mapenzi naye na walikuwa naona ana faida kuwa katika timu.
Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo umesema hivi ni kwamba ungepata nafasi ya kumshauri, ungemshauri kwamba asistaafu national team.
Kwa sababu ya hicho nilichokisema cha advantage hiyo ingekuwa sawa, na hatujui kama mwalimu pengine alikuwa anamhitaji bado, au mwalimu aliona kama na nafasi yake kwenye timu pengine ingekosekana, lakini kwa sababu mwalimu hajasema hatuwezi kumsemea, lakini mimi nilikuwa nadhani kwamba alikuwa na nafasi bado ya kucheza mashindano ya AFCON, alafu ndio akatangaza kustaafu.
Yes. Kwa mfano kumekuwa na maoni mchanganyiko, mfano kwenye timu ya taifa ya Ureno, uwepo wa Cristiano Ronaldo kama nahodha mkuu na umri wa miaka 41. Kuna watu wamekuwa wakisema ni sawa kuwepo kwenye national team, wengine wakisema sio sawa, inabidi apumzike. Unafikiri hata hilo kwa Samatta lina apply, kwa maana kwamba pamoja na kwamba umri wake ni mkubwa, lakini kuna nafasi kubwa sana ambayo inaonekana ya Samatta kwenye national team, especially kwa vijana ambao wanakuja, tunaelekea kwenye AFCON 2027. Experience ya Samatta, amecheza vilabu vingi na ame experience vitu vingi. Kuwepo kwa AFCON inayokuja 2027, wakati huo Samatta anatangaza kutundika daruga, huoni kama kuna kitu kitamiss?
Mimi kama nilivyosema mwanzo, naona kina kitu kitakuwepo cha kumisi kipo, na unajua tukimfananisha na mchezaji kama Cristiano Ronaldo, ana rekodi zake katika national team anazozitengeneza. Sasa tukija kwetu si labda Samatta na Ronaldo na Ronaldo yuko ni mbali, watu vitu viwili tofauti, kwamba yule ana rekodi zake kubwa katika national team na Samatta ana rekodi zake chache ambazo pengine angekuwepo yeye sasa, na wao vijana wanaochipukia waliokuwa ni kioo kwao, ilikuwa ni igizo kama jamani, tufanye hiki, tufanye hiki, tutulie, tufanye hivi. Kwa mimi kwangu nilikuwa naona bado anafaa kuwepo acheze AFCON, afu ndio atangaze kuweka daruga juu.
Unahisi wa Tanzania tumemtendea haki Samatta kipindi ambacho alikuwa anaitumikia timu yetu ya taifa ya Tanzania, au tulikuwa ni watu wa kulaumu pindi ambapo makosa yanatokea? Lakini unahisi kuna ile haki ya moja kwa moja ambayo tumemtendea kama mashabiki na wadau wa mpira wa miguu?
Hilo bwana Mkuru, ni kwamba mimi nilisemea kwa sababu nalisema katika njia nyingine kwamba wewe unaonaje washabiki wa nchi yetu walivyo? Hata huyu Samatta tu kwa vilabu vyetu tu apata mwalimu anaweza kaja siku mbili hapo akapiga kelele mchezaji kakosea, lakini tu tuna kasumba moja ipo ambayo ni hiyo ikitoka nadhani tutasema tulimtendea wema au tukumtendea vipi. Kweli alikuwa anafanya makosa, lakini watu walikuwa wanaweza kumbumu, wanaweza kusema hafai wala hajitumi. Haya ni maneno yanazungumzwa. Ni sasa na wao wakitaka kuona leo hapa kwenye mbio za ushambuliaji katika ligi yetu ya ndani, utakuta wanaona bora sana mchezaji kutoka nje apate mafanikio kuliko ni wachezaji ambao wanatoka hapa roka. Ndio Watanzania walivyo. Wachezaji wenyewe wakiwa anashindana mzalendo na mchezaji ambaye anatoka nje, basi watu wako tayari sana apate mtu wa kutoka nje kuliko kusema apate mzalendo akatoka. Kwa hiyo hata Samatta alipata hayo mambo maumivu kwamba Watanzania walikuwa wako wachache ambao wanaona hafanyi chochote katika timu ya taifa, kwa hiyo hafai. Lakini vinginevyo mimi nasema alikuwa na experience yake ilikuwa inatakiwa katika national team.
Kuna wachezaji kama kina Clement Mzize, kuna Selemani Mwalimu, kuna Kevin John Mbappe, kuna Abdul Selemani Sopu na wachezaji wengi kweli kweli ambao wanacheza katika eneo la ushambuliaji la kwenye timu yetu ya taifa ya Tanzania. Unahisi kuna hata mmoja ambaye anaweza akafikia hata level ya Mbwana Samatta kiasi kwamba miaka 5 baadaye tuseme okay, angalau sasa tumepata mtu ambaye anaweza karithi kile ambacho Samatta alikiacha kwenye national team?
Mimi naona unajua, kwa sababu soka linavyokwenda ni misingi. Wachezaji wameandaliwa vipi na muda gani wameandaliwa, kutoka inatokea huko chini ambako wanatengenezwa mchezaji, tunaweza tukategemea aweze kazuka mchezaji tu hapa tukasema huyu anaweza kawa hivi, kwa sababu consistency, mwendelezo wa wachezaji wetu ambao wanatokewa ambao umewataja, utakuta kama maji kupwa leo anaweza kuwa hivi, kesho akawa hivi, kuliko Bwana Samatta alionekana anaenda kwenye kiwango ambacho ana consistency na kuwepo, anapanda.
Sasa sisi anaweza akaja mchezaji akatokea akafanya vizuri sana, watu wote tukasema huyu mchezaji, lakini next akawa hana consistent. Mwendelezo ule ndio unakuwa tatizo. Kwa hiyo unaweza kukuta anashuka tena kiwango, inakuwa hivyo. Kwa hiyo kwa kumpata mtu ambaye atachukua kiatu cha Samatta itachukua muda, lakini naona sasa hivi wale Watanzania wanaamka na academy ziko nyingi na nini, wachezaji wanatengenezwa, pengine hapo baadaye tufikiri tutegemee kwamba tunaweza tukawapata kina Mbwana Samatta.
La mwisho kabisa kabla sijarudisha simu kwa Mkai, nafikiri hata siku sio ndefu au sio muda mrefu kutoka hivi sasa, inawezekana sio mwaka huu au miaka miwili ijayo, Simon Msuva naye anaweza akaja na taarifa ya kutundika daruga, kwa sababu naye ametumika kwa muda mrefu sana. Tumejiandaa vizuri kweli kweli kwa ajili ya kupata mibadala ya wachezaji kama hawa ambao tunasema sawa, kuna namna waliweka timu yetu ya taifa kwenye ramani, kuipeleka timu kwenye AFCON na kiasi fulani katika maeneo mengine.
Wachezaji wapo Tanzania, wapo. Ni jinsi gani sasa ndio inatakiwa sasa kazi zetu sisi kama macoaches na viongozi kuhakikisha tuna hiyo vision kwamba sisi sasa hao wachezaji wetu wa Kongo wanaacha kwenye timu wakina Ronaldinho wale walikuwa na staff, lakini Brazil ilikuwa na kizazi inakitengeneza, wakati mwingine kinaweza ukasheke, lakini muda fulani kija kasimama, unaona kizazi kizuri. Sasa kwa hiyo ni ile mipango miendelevu ambayo itasaidia tukiona wachezaji ambao wanaweza wakawa wazuri katika timu ya taifa, hata kwenye vilabu vyao wapate sana nafasi, wapate nafasi katika timu hizo ili waweze kutumika, kwa sababu kuna game fitness, kuna mchezaji mwenyewe na talenti yake na mazoezi. Kwa hiyo kama hapati kucheza wakati ni mchezaji tunaona sisi tunataka tumtegemee timu ya taifa, anatakiwa aende kwenye timu ambayo anaweza kupata nafasi sana kutumika. Ndio hiyo kinatakiwa kifanyike, kwa sababu apate mechi nyingi za kucheza, hizo zitamsaidia kupata uzoefu na uzuri, ubora wake utakuwa unaweza kuboreka kila wakati.
Bana, mimi nakushukuru sana na narudisha simu kwa hapo Mkai. Shukrani sana mwalimu.
Shukrani.
Okay.
Naam, mwalimu asante sana na asubuhi njema.
Amina, asante.
Na maswali mazuri na majibu yamepatikana kwa uzuri kweli kweli. Rich, uliniambia unataka kupeleka dimba kwa George Magunga.
Yes, kwa Magunga. Yes, Magunga, karibu sana kwenye show.
Naam.
Asante.
Okay. Mbwana Samatta, kwako unamchukuliaje? Ni legend, GOAT au alikuwa ni mchezaji ambaye ni wa kawaida kwenye timu yetu ya taifa?
Yeah, mi kwa Samatta namchukulia kama ni inspiration. Yes, naweza kumpa majina yote, lakini ili kwangu naona linamfaa ni ushawishi katika mpira wa Tanzania. Na unajua moja kati ya faida ya kuwa na mtu kama Ali Mbwana Samatta ni ametutangaza kwa asilimia fulani kwenye ulimwengu. Ametutangaza, na mchezaji kama huyu tumesikia hata interview za baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wanakuja kucheza hapa wakiwa na timu zao za taifa, au tukiwa tunaenda kucheza kwenye hizo timu wakiwa makwao, walikuwa waizungumzii Tanzania kama Tanzania kwenye kuhusiana na mpira.
Yeah.
Wao mara nyingi baadhi ya wachezaji walikuwa wanamzungumzia Ali Mbwana Samatta. Yaani kuna namna Samatta alikuwa mkubwa kuliko hata ukubwa wa timu yetu ya taifa.
Yeah, fear factor, anaogopwa.
Unanielewa?
Alikuwa mkubwa kuliko timu yetu ya taifa.
Of course, huo ndio ukweli. Kipindi hiki ambacho Ali Mbwana Samatta amekuwepo, timu yetu imecheza AFCON mara 3.
No.
Lakini before tulikuwa tumecheza AFCON mara moja.
Moja, 1980.
Yes, kwa hiyo ndio maana nakwambia Samatta ni inspiration. Angalia hata generation ama kizazi cha kina Morris, cha kina Edmund, hao wanaokuja, hata Msuva mwenyewe. Ukiwaambia wazungumzie nani wanamtazama kama kioo, wanakutajia Ali Mbwana Samatta.
Mbwana Ali Samatta.
Unajua, yes, tunapima ubora wa mtu katika mitazamo tofauti. Na ukweli ni kwamba sio kila mtu anaweza akawa anamkubali Ali Mbwana Samatta.
Yeah.
Na sio kila mtu ni lazima awe shabiki yake. Lakini unaweza usimshabikie, unaweza usimpende, lakini ukatambua mchango wake kwenye mpira wa Tanzania. Hicho ndio kitu cha msingi. Hata wewe hapo Rich Mkai, sio kila mtu anakushabikia wewe.
Yeah. Sahi.
Sio kila mtu anakukubali wewe. Sio tu kama mashabiki, hata ndugu zako.
Sasa hivi.
Lakini mtu anaweza aka acknowledge, akatambua tu.
Nimeipenda hapo kwenye ndugu hapo.
Yeah, ni ukweli.
Endelea.
Mbona kama ishakukuta hivi Mkai?
Ipo. Ipo Rich hiyo ipo.
Kuna ndugu hakukubali?
Fanya masiara nini?
Hiyo hata maofisini, umeelewa, kila sehemu.
Naam.
Lakini mwisho wa siku mtu anatakiwa kutambua mchango wako.
No.
Umenielewa? Kwa hiyo nafikiri ni miongoni mwa wachezaji ambao mimi nawapa respect na I mean heshima kubwa sana kwenye kile ambacho amekifanya.
Kabisa.
Yapo mengi yanazungumzwa kuhusiana na mchango wake kwenye timu ya taifa. Mchango wake ungekuwa mdogo kwenye timu ya taifa, tusingeshuhudia hata, huenda tusingeshuhudia hata hizi AFCON 3 ambazo tumezishuhudia sisi Tanzania ikishiriki.
Yeah.
George, unahisi Samatta amestaafu kwa roho safi?
Kwa roho safi, kwa maana
Kiroho safi, yani kwamba bana Mimi nimeridhia kiukweli kutoka moyoni, ninastaafu kiroho safi. Au unahisi kwamba nimeshindwa kuhandle sasa Watanzania, yani kuna namna Watanzania nitakachofanya chochote hawaridhiki, bila kujali kwamba mimi nikija national team nacheza kwenye position ya namna gani, wao wanataka tu mimi kila siku nifunge mabao.
Of course.
Kiroho safi Samatta amestaafu.
Inatosha niwaachie timu yao.
Yes, siamini kama sisi ni watu ambao tuna ushawishi mkubwa kwenye pressure kuliko huko ambako Mbwana Samatta amepita.
Lakini tukumbuke pia Samatta alitamani kustaafu national team
Yes, mentally kuna muda tu unakuwa haupo sawa. Hiyo hata Messi ashaifanya kabisa.
2016.
Unanielewa? Messi amewahi kufanya kabisa. Lakini ni kipindi ambacho amestaafu, kipindi ambacho amestaafu si kipindi ambacho timu ipo kwenye matatizo. Timu inasubiri kushiriki AFCON. Umeelewa? Sio kwamba timu imeshindwa kushiriki AFCON. Inawezekana watu wangehoji kwamba bwana, mbona umestaafu kipindi ambacho timu yetu haipo sawa, bado inakuhitaji. No, mimi nafikiri kwanza mchezaji mwenyewe yeye ndo anajua muda gani wa kuendelea kuitumikia timu na muda gani anatakiwa kupumzika.
Huoni kama ametukosea Watanzania kustaafu kabla ya AFCON 2027?
Hajatukosea. Hajatukosea. Ametoa kile ambacho alitakiwa kutoa.
Kwa maana kwamba inakuja tournament kubwa kama AFCON, wewe una uzoefu mkubwa, umepita TP, umepita Royal Antwerp, umepita Genk, umepita vilabu vingi sana barani Ulaya.
Yes.
Tunahitaji experience yako kwenye national team 2027.
Una hoja kwenye hicho ambacho unakizungumza, lakini nadhani Watanzania ndo tutakuwa tumemkosea zaidi Samatta kuliko hata kutumia huo msemo kwamba Samatta ametukosea Watanzania. Kwa nini? Kwa sababu Samatta jukumu lake lilikuwa ni kuitumikia timu ya taifa Tanzania. Na sisi kama Watanzania kwa wadau na shirikisho husika na vilabu walikuwa na wajibu wa kuandaa kizazi kingine nje ya hali Mbwana Samatta. Kwa Samatta kuna muda naye inabidi akae aishabikie timu na akiona timu inafanya vizuri aone kwamba okay, kumbe mimi wakati nilikuwa naelekea mwisho hao watu walikuwa wanapambana kuandaa kizazi kingine. Ukiwa unaitengeneza timu ya kumtegemea Ali Mbwana Samatta ambaye tayari ana over 30, umri zaidi ya miaka 30, kuna sehemu unaweza ukawa unamkosea kwa asilimia kubwa sana. Na kuna muda ungefika uende tungekuwa tunambebesha mzigo mzito kuliko hata uwezo wake ama uhalisia wake kwa wakati huo. Kwa nafikiri ni maamuzi sahihi kabisa ameyafanya.
Na Rich Kiza George Magunga na wakatisha hapa, tumemtafuta pia kocha Juma Mgunda. Kocha Juma Mgunda, habari za asubuhi.
Nzuri bwana, salamu aleikum.
Wa alaikum salam. Karibu sana Crown FM Mwalimu Mgunda.
Ndio.
Naam, nimekutafuta kubwa zaidi ni juu ya Mbwana Samatta amestaafu kuichezea timu ya taifa. Wewe ni kocha wake ambaye umehudumu naye katika national team ya Tanzania. Unaona kabisa pengo la Mbwana Samatta ndani ya Taifa Stars kwa maamuzi haya ambayo ameyafanya?
Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu. Huyo anaitwa Samagol, mmoja wa vijana ambao wameonyesha kwamba nchi hii ina wachezaji wenye vipaji.
Naam. Ndio.
Ukiangalia records yake iliyotoka huko mpaka alipofika, ni mtu ambaye alilisi vizuri kazi ya marehemu baba yake. Bwana baba yake alikuwa anacheza position hiyo anayocheza yeye. Lakini tukija kwenye uhalisia wa kwake Samatta, unajua mchezo wa mpira una muda wake. Kuna kustaafu, kuna kustaafishwa, ama kwa kuumwa ama kwa jambo jingine lolote. Lakini kitendo cha kufikia kuitumikia nchi zaidi ya miaka 15, alafu miaka 10 akiwa captain wa timu ya taifa, na leo ameamua kustaafu. Kwanza mimi nampongeza sana kwenye hilo.
Ndio.
Nampongeza sana kwenye hilo, anaanza kufungua njia kwa watu wengine waelewe kabisa kwamba kila jambo lina wakati wake, na umefika wakati wa kuapisha vijana wengine na ili wachukue nafasi yake. Lakini ni mfano wa kuigwa. Mimi nimekaa naye yule kijana, ni mchezaji ambaye kwa discipline ni 100% ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Ni mchezaji ambaye anajitambua na anajielewa, na nafikiri hata wachezaji hao ambao sasa hivi wamechipukia, ni vyema ukipata nafasi ya kupata kuzungumza naye, itakuwa ni jambo jema kuwapa experience jinsi gani ya kuweza kumudu kukaa kwenye mpira kwa level ile kwa zaidi ya miaka 15. Kwa hiyo mimi kwanza nimpongeze kijana wangu kwa kustaafu kwa hiari akiwa bado na uwezo, lakini kubwa ni kwamba sasa hivi ametoa changamoto kwa wachezaji wengine kuchukua nafasi ile.
Ili nao pia watumikie kama alivyotumikia yeye.
Mwalimu, umezungumza vizuri sana. Kuna kustafu kwa hiari na kustaafishwa. Mimi naomba niichukue hii kustaafishwa kwa maana ya maneno ya Watanzania ambao mara kwa mara Samatta akiwa anacheza mechi na inapomalizika maneno mengi ni juu ya Samatta kwamba haoneshi kiwango kizuri katika timu ya taifa.
Unajua kwenye mpira kuna watu, kuna wapenda mpira na kuna watazama mpira na kuna wanaoelewa mpira.
Ndio.
Lakini wapo kwenye mpira. Msafara kwenye ule msafara wa mamba na mijusi pia imo.
Kabisa.
Lakini msafara ni wa mamba. Hao wanakuja tu kwa sababu wana jamii kama mamba na mijusi, lakini sio msafara wao. Kwa hiyo na kwenye mpira wako hivyo hivyo, na hilo huwezi kulikwepa. Lakini mimi ukiniambia alichokifanya Samatta kwenye timu ya taifa, mimi nampongeza yule. Katika AFCON 3 ambazo tumezishiriki, contribution yake ni kubwa.
Huoni Mwalimu Mgunda kwamba kuelekea AFCON 2027 ilikuwa inamhitaji Samatta katika kukiongoza kikosi hichi cha Taifa Stars chini ya kocha Miguel Gamondi?
Hilo ni jambo jingine, lakini maamuzi ya mtu mengine lazima yaheshimiwe, kwa sababu mchezo wa mpira ni mchezo ambao unatumia nguvu, unatumia akili.
Ndio.
Sasa mtu anapofika kwamba sasa mimi kwa hiari yangu na hapa pametosha, na ameitumikia timu hii karibu miaka 15 na miaka 10 akiwa captain wa timu ya taifa, nafikiri mimi maamuzi yake mimi nayaunga mkono na nakubaliana naye.
Ndio.
Kubwa tumpe heshima yake. Tumpe heshima yake.
Lakini tumpe heshima yake Mwalimu Mgunda. Wewe ni mkweli na naamini wewe ni mkweli kweli kweli. Samatta amefanya majaribio ya mara kwa mara hivi kujaribu kutamka kauli kwamba nataka kujiweka pembeni kunako timu ya taifa. Huoni haya majaribio sasa ambayo alikuwa anatujaribu kutujaribu sisi wa Tanzania yametimia siku ya jana?
Alikuwa hawajaribu, kwani wakati anacheza alikuwa aliwajaribu nyinyi mpaka waambie aombe ruhusa nyinyi? Hapana, alikuwa anajipima kama imefika wakati sasa wewe kustaafu, ni wakati wake.
Ndio.
Nimekwambia amecheza mpira miaka 15 timu ya taifa.
Sasa ni nani kama Samatta hivi sasa? National team hatuna kama Samatta. Ni nani kama Samatta?
Hapana, ukisema hakuna, tutakuwa hatuwatendee haki hao wanaocheza. Wapo wakina Samatta, wapo, watapatikana tu wengine kama alivyopatikana yeye.
Kina nani? Kina nani? Kina nani hao? Kina nani hao kina Samatta waliopo Taifa Stars kwa sasa?
Wachezaji ambao wamechaguliwa kwenye timu ya taifa na wewe unawajua, wapo. Kwa sababu ingekuwa hakuna mchezaji aliyechaguliwa kwa sababu Samatta hayupo, ile position ingekuwa hakuna watu. Lakini watu waliochaguliwa kwa position ile, hao ndio watachukua badala ya Samatta. Na wao wanajua kabisa wanao mtu wa kumwangalia ambaye amefanya vitu ambavyo wao wanabidi ndio iwe ndio kioo chao cha kujiangalia. Kwa hiyo walioko wachezaji wa Tanzania sasa hivi wapo, na inawezekana kumpata Samatta mwingine kama alivyopatikana yeye.
Huoni kwamba hata kina Ashraf Hakim kutoka timu ya taifa ya Morocco wakija kucheza na Taifa Stars wanakuwa na hali ya kuogopa kwa sababu Samatta yupo ndani ya uwanja?
Nasema kila jambo lina wakati wake, na lazima tuheshimu maamuzi ya mtu. Unajua yule ni kijana ambaye sasa ni mkomavu na anaelewa na anafahamu na anatambua lipi la makusudi, lipi la kusemwa, lipi la vipi na lipi la kufanya kwa maamuzi sahihi. Mimi naamini maamuzi yake ni sahihi kwa sababu ameitumikia nchi miaka 15 kama mchezaji wa timu ya taifa na miaka 10 kama captain wa nchi.
Naam. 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 Kwa uchache tu mwalimu, tuhitimishe hivi. Unawaambiaje sasa vijana waliosalia Taifa Stars wachukue lipi kutoka kwa Samatta?
Nafikiri wale ambao walipata bahati ya kucheza na Samatta na wapo kwenye timu ya taifa, wao watakuwa mabalozi wazuri kwa wachezaji wapya ambao hawajawahi cheza na Samatta.
Naam.
Wanamjua Samatta ni mtu aina gani, anataka nini, yuko serious kazi gani, na ni kiasi gani kwenye kazi yake.
Naam.
Kwa hiyo naamini kabisa wale ambao wapo wengi tu pale ambao wamecheza na Samatta.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.